Mjaenda kulala, mmemaliza kula, basi mnakaa kama familia, mnakuwa na fellowship, ushirika pamoja wa ibada, mnasoma. Tunapendekeza pia muwe na Biblia pembeni ili kuangalia kilichoandikwa, je, ni sahihi, ni sawasawa na neno la Mungu. Na baada ya kutafakari kwa pamoja, basi mnaomba. Kwa kila siku somo moja, kila siku somo moja kwa muda wa siku 30 ni mwezi mmoja. Mkimaliza, tunaamini itawajengea msingi mzuri wa kufanya ibada nyumbani, lakini pia kusoma neno la Mungu na kulitafakari.
Amen.
Tunaamini kabisa baada ya mafundisho jioni ya leo utaelewa umuhimu wa kitabu hichi. Na niondoe hofu kwa sababu mchungaji hajakipitia, lakini mimi ni mchungaji mwenzake, nimuondoe hofu, maana wakati mwingine tunakuwa na hofu kupokea vitabu tu na kupeleka kwa washirika inaleta kidogo shida. Kwa haraka haraka tunapendaga tuvipitie watumishi wa Mungu kwanza. Kwa hiyo niondoe hofu, humu ndani hakuna doctrine. Sisi ambao tumepitia kidogo kwenye vyuo tunatambua kwamba kuna mafundisho ambayo ni doctrine, ukipeleka kwenye makanisa mengine yanaweza yakayumbisha mapokeo yao na vitu vingine, lakini hii ni neno la Mungu kama neno la Mungu, hakijaguswa chochote cha kanisa. Kwa hiyo niwaondoe hofu. Kwa hiyo hivi vitabu vitapatikana baadaye bure kwa kila familia. Kwa hiyo kama mmekuja familia moja, labda mpo watatu wanne, basi kitabu hiki kitakuwa kimoja tu kwa ajili yenu. Kama mtu amekuja peke yake, itakuwa kimoja kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo mwishoni tutavigawa kabla tujaondoka, ili tuone familia zimeweza kupokea. Mchungaji anaweza kuwa na pia kimoja cha kupitia kabla mtumishi wa Mungu hajasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitabu ni bure, mtapata, lakini Biblia ndio za kugharamikia kidogo ili muweze kuwa na Biblia kila mmoja. Basi nimesema nisichukue muda mrefu kwa sababu ya muda wetu, niweze kumkaribisha ili tuweze kuendelea. Chukua kalamu yako, daftari lako, sijui notebook yako, mahali pako pa kuandika. Kama una Biblia, chukua na Biblia yako, ili sasa anapokuja tuweze kufuatana vizuri, maana yeye ni mwalimu, sio mwinjilisti, kwa hiyo atakuwa anafundisha. Kwa hiyo unakuwa unachukua point zitakuja kukusaidia baadaye utakaporudi nyumbani, utaendelea kutafakari na zitafanyika baraka kwenye maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili. Amen.
Amen.
Basi niweze kumkaribisha sasa ili tuweze kuendelea. You are welcome, man of God, to proceed. Mchungaji, naweza kusogeza kidogo?
Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My name is Jinu,
Jina langu naitwa Jinu na sio Jino.
not Gino. I'm a missionary from India.
Ni mishonari kutokea India
We are very happy to be here today.
na niko na furaha sana kuwepo hapa leo.
Are you happy?
Je, mko na furaha?
Hallelujah.
Amen.
I thank Pastor and his family
Ninamshukuru mchungaji na familia yake,
and all elders, leaders, and members of the church
wazee wote na viongozi wote na washirika wote wa kanisa kwa ajili ya kuwa nasi leo.
for having us here today.
Amen.
And also my sincere apologies
Na pia niombe radhi
for unable to come last week.
kwa kushindwa kuja wiki iliyopita.
Anyway, I'm happy that I could come here today.
Ninayo furaha kwamba leo hii nimeweza kuja hapa.
May God bless you all.
Mungu awabariki nyote.
Amen.
We as Christians, we are on a journey.
Sisi kama Wakristo tuko katika safari,
The journey is called a spiritual journey.
na hii safari inaitwa safari ya kiroho.
And the spiritual journey,
Na hii safari ya kiroho,
our destination is heaven.
hatima yetu ni mbinguni.
Every journey there is a destination.
Katika kila safari kuna hatima.
So in the spiritual journey,
Kwa katika hii safari ya kiroho, hatima yetu ni mbinguni.
our destination is heaven. So every journey, we need to know the way
Kwa kila safari tunahitajika kujua njia kuweza kufika katika hatima.
to reach the destination. So in the spiritual journey,
Kwa hiyo katika safari ya kiroho tunahitajika kujua njia na kwa jinsi gani tunaweza kufika mbinguni.
we need to know the way. How can we reach heaven? If you don't know the way, then we will not reach the destination.
Kama hujui njia, kisha hatutaweza kufika katika hatima.
So sometimes, when we are on a journey in this world,
Kwa hiyo wakati mwingine, wakati tunapokuwa katika safari ndani ya dunia hii, kama hatujui njia, tunaweza kuuliza watu.
if we don't know the way, we ask people.
For example, when we come here, we didn't know the way how to reach here.
Kwa mfano, wakati tunakuja hapa tulikuwa tujui njia ya kuweza kufika hapa.
So we were inquiring with the pastor.
Kwa hiyo tulikuwa tukimuuliza mchungaji.
So the pastor continued to guide us where to turn.
Kwa mchungaji akaendelea kutuongoza wapi tunaweza tukakata na kuja.
So that's how we reach here.
Na hivyo ndio kwa jinsi tumeweza kufika hapa.
So in this spiritual journey also,
Kwa hiyo katika hii safari ya kiroho pia
God has given us a map
Mungu ametupatia ramani
to know the way to heaven.
kuweza kujua njia ya kwenda mbinguni.
And that map is called Holy Bible.
Na hiyo ramani inaitwa Biblia Takatifu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
So this is our map to heaven.
Kwa hiyo hii ni ramani yetu ya kwenda mbinguni.
So to have a map will not help you to go to heaven.
Kwa hiyo kuwa na ramani haiwezi kukusaidia kwenda mbinguni.
You need to read the map.
Unahitajika kuisoma ramani, unahitajika kuielewa,
You need to understand it so that we will know whether we are on the track or not.
na kwa hivyo tuweze kujua kwamba tuko katika njia au hapana.
So it is very important that we need to read the Bible.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba tunahitajika kusoma Biblia.
Hallelujah.
Amen.
I would like to tell you a story.
Ningependa kuweza kuwaambia hadithi.
I hope you like stories.
Ninatumaini kwamba mnapenda hadithi.
Amen.
Amen. This story is about a small boy
Hii hadithi inamhusisha kijana mdogo mvulana
who is in Dar es Salaam.
ambaye alikuwa Dar es Salaam.
When he went to the school,
Wakati alipokwenda shuleni, mmoja rafiki zake alimwambia,
one of his friends said, "You know, friend, there is a place called heaven and that is very beautiful."
unajua rafiki, kuna mahali panaitwa mbinguni na ni kuzuri sana.
So the boy said, he asked, "Where is this heaven?
Na huyu kijana alisema, akauliza, hii mbingu iko wapi?
If it is very beautiful, I just want to go and see it."
Kama ni nzuri sana, nataka tu niende nikaione.
So his friend said, "You know, if it is very beautiful, it may be somewhere in Kilimanjaro,
Kwa hiyo rafiki zake walimwambia kama ni kuzuri sana, inaweza kuwa mahali fulani Kilimanjaro, kwa sababu Kilimanjaro ni nzuri sana.
because Kilimanjaro is beautiful." Is there anybody here from Kilimanjaro?
Kuna mtu yeyote hapa anatokea Kilimanjaro?
Yes, good, good.
Vizuri.
So then another friend
Kwa hiyo rafiki mwingine
said, "No, no, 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 heaven is not in Kilimanjaro.
alisema hapana, hapana, mbingu haipo Kilimanjaro.
If it is very beautiful,
Kama ni nzuri sana, inaweza kuwa mahali fulani Ulaya.
it may be somewhere in Europe." Is there anybody here from Europe?
Kuna mtu yeyote hapa kutoka Ulaya?
No.
Ni sawa.
So there was another friend
Kwa hiyo kulikuwepo na rafiki mwingine ambaye alikuwa akienda kanisani, na huyu rafiki alisema,
who used to go to church. And this friend said, "You know, heaven is not in Kilimanjaro, heaven is not in Europe.
unajua mbingu haipo Kilimanjaro wala mbingu haipo Ulaya.
Heaven is somewhere above the sky."
Mbingu iko mahali fulani juu ya anga.
So this boy became very sad.
Kwa hiyo kijana alihuzunika sana,
He said, "Then how can I go there?
na akasema, ninawezaje kwenda huko?
If it was in Kilimanjaro, I could have gone and see it.
Kama ingekuwa ipo Kilimanjaro ningeweza kwenda na kuiona.
So how can I go above the sky?"
Sasa nawezaje kwenda juu ya anga?
Then his friend said, "Don't worry, you can go.
Na kisha rafiki zake walimwambia, usijali, unaweza ukaenda.
You see this aeroplane?
Unaziona hizi ndege
It goes very high above the clouds.
zinakwenda juu sana zaidi ya mawingu.
So if the heaven is above the sky,
Kwa hiyo kama mbingu iko juu ya anga,
if you go on an aeroplane, you can go to heaven."
kama ukienda kwa kutumia ndege unaweza ukafika mbinguni.
And the boy thought that is true.
Na huyu kijana mvulana alifikiri kwamba ni kweli, na alikwenda katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, na alikutana na rubani huko, na akamuuliza rubani,
And he went to Dar es Salaam airport. And he met a pilot. And he asked the pilot, "Pilot, pilot, can you take me to heaven on your aeroplane?"
rubani, rubani, unaweza ukanipeleka mbinguni na ndege yako?
And the pilot said,
Na huyu rubani alimwambia, hakuna tatizo, naweza kukupeleka mbinguni.
"No problem. I can take you to heaven." So the next day, the boy and the pilot,
Kwa siku iliyofuatia, huyu mvulana pamoja na rubani
they start to go to heaven on an aeroplane.
walianza kwenda mbinguni kwa kutumia ndege,
And this aeroplane start to go very high above the clouds.
na hii ndege ikaanza kwenda juu sana zaidi ya mawingu.
Then the pilot said,
Na kisha rubani alimwambia, mwanangu, tafadhali unaweza ukaangalia huko nje, kama ukiiona mbingu yako unaweza tu ukairukia mbingu yako.
"Son, please look around. If you can see your heaven, you can just jump to your heaven." Boy said, "Sir, no, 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 I cannot jump to heaven.
Na huyu mvulana alimwambia, hapana bwana, siwezi kuirukia mbingu.
Heaven is again above somewhere.
Mbingu iko tena juu zaidi mahali fulani, kwa tafadhali naomba unipeleke mbinguni.
So please take me to heaven." Then the pilot said, "Son, you know, this aeroplane cannot go more than this height. What to do?"
Na kisha rubani alimwambia, mwanangu, unajua hii ndege haiwezi kwenda juu zaidi ya umbali huu, kwa hiyo kitu gani tufanye?
The boy said, "Okay, okay, sir, take me back to Dar es Salaam."
Na huyu mvulana alimwambia, basi bwana, nirudishe Dar es Salaam.
So they came back to Dar es Salaam again.
Kwa hiyo walirejea Tena Dar es Salaam.
Still the boy wanted to go to heaven.
Lakini bado huyu kijana alikuwa anataka kwenda mbinguni.
So he continued to ask people,
Kwa aliendelea kuuliza watu,
please tell me, how can I go to heaven?
tafadhali naomba mniambie jinsi gani ya kwenda mbinguni.
One day, he met one person,
Siku moja alikutana na mtu mmoja, na huyu mtu mmoja alimwambia,
and this person said, son, you try to go to heaven on an aeroplane, but you couldn't reach there.
mwanangu, ulijaribu kwenda mbinguni kwa kutumia ndege lakini hukuweza kufika huko.
But maybe if you go on a rocket, you can go to heaven.
Labda pengine ukienda kwa kutumia rocket unaweza ukafika mbinguni, kwa sababu rocket zinakwenda mpaka kwenye sayari.
Because rocket goes up to the space. So you can reach heaven.
Kwa hiyo unaweza ukafika mbinguni.
The boy thought that is the best idea to go to heaven.
Na huyu kijana alifikiri kwamba hilo ni wazo bora la kwenda mbinguni.
So he went to meet a pilot who flies a rocket.
Kwa hiyo alikwenda kukutana na rubani ambaye anarusha rocket,
And he asked the same question to that pilot.
na akamuuliza rubani swali lile lile,
Pilot, pilot, can you take me to heaven on your rocket?
rubani, rubani, unaweza ukanichukua na kunipeleka mbinguni na roketi yako?
And this pilot said,
Na huyu rubani alimwambia,
son, you know, I used to go nearby heaven every time, so no problem, I can drop you somewhere in heaven.
mwanangu, huwa mimi nakwendaga karibia karibia na mbinguni kila wakati, kwa hiyo hakuna tatizo, nitakushusha mahali fulani mbinguni.
So they start to go to heaven on a rocket.
Kwa hiyo walianza kwenda mbinguni kwa kutumia rocket.
And this is how the rocket looks like.
Na hivi ndivyo ambavyo rocket inavyoonekana, na inakwenda kwa haraka sana, kama vile pikipiki zetu zinavyokwenda hapa.
And it goes very fast. Like our piki piki goes. Within seconds, it reaches somewhere near to the moon.
Ndani ya sekunde chache inakuwa tayari imeshafika karibia na mwezi.
Then the pilot said,
Kisha rubani alimwambia, mwanangu, unaweza kuona ule ni mwezi, labda hii mbingu yako iko katika mwezi.
son, can you see that is moon? Maybe this heaven is in the moon. So I will take this rocket near to the moon.
Kwa hiyo nitaipeleka hii rocket karibia na mwezi, kwa hiyo utarukia katika mwezi na kuanza kuitafuta mbingu yako.
So you jump to the moon and search for your heaven. Then the boy said, sir, no, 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 heaven is not in the moon.
Na huyu kijana mvulana alimwambia, hapana bwana, mbingu haipo katika mwezi, mbingu iko tena juu zaidi mahali fulani.
Heaven is again above somewhere. So please take me to heaven.
Kwa hiyo tafadhali naomba nipeleke mbinguni.
Then the pilot said, son, you know this is a space.
Na rubani alimwambia, mwanangu, najua tuko kwenye sayari na hatuwezi kwenda mahali popote zaidi kutokea hapa.
We cannot go anywhere from here. What to do?
Kwa hiyo kitu gani tufanye?
The boy said, okay, sir, then take me back to Dar es Salaam.
Na huyu mvulana alimwambia, basi bwana, nirudishe Dar es Salaam.
So they came back to Dar es Salaam.
Kwa walirejea tena Dar es Salaam.
Then the boy continued to ask people.
Na huyu kijana aliendelea kuuliza watu.
One day, he met a pastor and he asked the pastor, Pastor, please tell me, how can I go to heaven?
Siku moja alikutana na mchungaji na akamuuliza mchungaji, mchungaji, tafadhali naomba uniambie jinsi gani ya kwenda mbinguni,
Because this heaven is so beautiful.
kwa sababu hii mbingu ni nzuri sana, nataka tu niende nikaione.
I just want to go and see it. Then the pastor said, son, you can go to heaven, no problem.
Na kisha mchungaji alimwambia, mwanangu, unaweza kwenda mbinguni, hakuna tatizo, lakini sio kwa ndege wala sio kwa rocket, lakini kwa kupitia tu msalaba wa Yesu Kristo.
But not on an aeroplane, not on a rocket, but only through the cross of Jesus. Because Jesus died on the cross
Kwa sababu Yesu alikufa msalabani
to forgive our sin,
Amen.
kutusamehe dhambi zetu
to make us
Amen.
na kutufanya sisi kuwa watakatifu,
holy, so that we can go to heaven.
Amina.
na kwa hivyo tuweze kwenda mbinguni.
God says in the Bible,
Amen.
Mungu anasema ndani ya Biblia, uwe mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
be holy as I am holy. So our God is a holy God.
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mtakatifu na mbinguni ni mahali patakatifu.
Heaven is a holy place. So only holy people can go to heaven.
Kwa hiyo watu watakatifu tu peke yao ndio wanaweza kwenda mbinguni.
Amen.
But unfortunately, people have a wrong understanding
Lakini kwa bahati mbaya watu wanauelewa usio sahihi kwamba ukienda tu kanisani utaweza kwenda mbinguni.
that if you go to church, you will go to heaven. You go to church, you sing songs, you dance, do all the things in the church.
Unakwenda kanisani, unaimba nyimbo, unacheza, unafanya mambo yote ndani ya kanisa, na kisha siku moja utakapoamka utamuona Yesu anasema,
And one day, when you wake up, you will see Jesus saying, Karibuni sana mbinguni.
you are welcome so much in heaven.
That's what many people think.
Na hivyo ndivyo watu wengi hufikiri, lakini hivyo sivyo ambavyo Biblia inasema.
But that is not what the Bible says. We need to go to church.
Tunahitajika kwenda kanisani, tunahitajika kuja kanisani, tunahitajika kumwabudu Mungu, tunahitajika kufanya mambo yote ndani ya kanisa, lakini pia wakati tunapotoka nje ya kanisa tunahitajika kuishi maisha matakatifu,
We need to come to the church. We need to worship God. We need to do all the things in the church. But also, when we go outside the church, we need to live a holy life. A life that is away from the evil things of this world.
Amen.
maisha ambayo yako mbali na mambo maovu ya hii dunia,
A life that is pleases God.
maisha ambayo yanampendeza Mungu, na hayo yanaitwa Maisha matakatifu.
That is called holy life. That's why 2000 years ago, when Jesus came to this world,
Na ndiyo maana miaka 2000 iliyopita, wakati Yesu alipokuja katika hii dunia, alisema wenye dhambi wote njoni kwangu, na kisha alikufa msalabani kutusamehe dhambi zetu, kutufanya sisi watakatifu na kututenga sisi na dunia,
he said, "All sinners come to me." And he died on the cross to forgive our sin, to make us holy, separate us from the world, to make us a special group of people
na kutufanya tuwe kundi la pekee la watu, na kwa hivyo tuweze kwenda mbinguni.
so that we can go to heaven. Now Jesus is coming again.
Na sasa Yesu anakuja tena.
How many of you believe that?
Wangapi wenu wanaamini hilo?
Hallelujah.
Amina.
Why Jesus is coming again?
Kwa nini Yesu anakuja tena?
Is he coming to preach gospel?
Je, anakuja kwa ajili ya kuhubiri Injili?
Is he coming to conduct some crusade?
Je, anakuja kwa ajili ya kuweza kuandaa baadhi ya mikutano?
Why Jesus is coming?
Kwa nini Yesu anakuja tena?
Is going to die again on the cross?
Je, anakuja kwa ajili ya kufa tena msalabani?
Then why he comes?
Sasa kwa nini anakuja tena? She is saying he will come to take his holy people.
Amen. That is the truth.
Amen.
Amen.
Huo ndio ukweli.
He comes to take his holy people.
Anakuja kwa ajili ya kuwachukua watu wake watakatifu.
So this time, when he comes, he will not say, "All sinners come to me."
Kwa hiyo wakati huu anapokuja, hatosema wenye dhambi wote njoni kwangu,
He will not say, "All people in the church come to me."
wala hatosema watu wote ambao wako ndani ya makanisa njoni kwangu.
He will not say, "All AG, TAG, FPCT, whatever it is, come to me."
Hatosema kwamba FPCT, EAGT, makanisa yote yale kwamba njoni kwangu,
All Pentecostals come to me.
au Wapentekoste wote njoni kwangu, na Wakatoliki wote tokeni nje.
All Catholic, get out. He will not say like that.
Hatosema kwa namna hiyo.
He will say, "All holy people,
Atasema wale tu watu watakatifu
all those who wash their robes in the blood of the Lamb, come to me."
walioosha mavazi yao ndani ya damu ya mwana kondoo, njooni kwangu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
That is why it is very important that we need to live a holy life
Na ndiyo maana ni muhimu sana kwamba tunahitajika kuishi maisha matakatifu nje ya kanisa.
outside the church. Holy life means a life that is away from sin.
Maisha matakatifu maana yake ni maisha yaliyo mbali na dhambi.
Sin is anything that makes God unhappy.
Na dhambi ni kitu chochote ambacho kinamfanya Mungu asifurahi.
Sin makes us unholy.
Na dhambi inatufanya sisi tusiwe watakatifu.
We do sin in three ways.
Na tunatenda dhambi kwa njia tatu.
Only three ways.
Ni njia tatu tu peke yake.
The first way we do sin,
Njia ya kwanza ambayo tunatenda dhambi
through the evil thoughts in our minds.
ni kupitia mawazo maovu ndani ya fahamu zetu.
Evil thoughts in our mind.
Mawazo maovu ndani ya fahamu zetu.
That is sin.
Hiyo ni dhambi.
That is sin.
Hiyo ni dhambi.
Hallelujah. When we have evil thoughts, bad thoughts, wrong thinking, that is sin. That makes us unholy.
Wakati ambapo tuna mawazo maovu, mawazo mabaya, ufikiri mbaya, hiyo ni dhambi.
That makes God unhappy.
Na hiyo inamfanya Mungu asifurahi.
We need to keep away from evil thoughts.
Tunahitajika kujihifadhi sisi wenyewe mbali na mawazo maovu.
Hallelujah. Hallelujah. And the second way we do sin,
Na njia ya pili ambayo tunatenda dhambi
the evil words from our mouth.
ni kupitia maneno maovu kutoka ndani ya vinywa vyetu.
Evil words,
Maneno maovu, maneno mabaya, hayo ni dhambi.
bad words, that is sin. That makes us unholy.
Na hayo yanatufanya sisi tusiwe watakatifu.
When we say lies,
Wakati ambapo tunasema uongo, wakati tunaposengenya, hiyo ni dhambi.
when we say gossip, that is sin. That makes us unholy.
Na hayo yanatufanya kwamba tusiwe watakatifu.
That's what Jesus says
Na ndivyo ambavyo Yesu anasema katika Mathayo sura ya 5, sura ya 5 ya 6 na ya 7.
in Matthew chapter 5, 6 and 7. If you read it, Matthew chapter 5, 6 and 7, you will understand what Jesus says there.
Kama ukisoma Mathayo sura ya 5 ya 6 na ya 7 utaelewa kile ambacho Yesu anasema.
Evil words, lying, gossiping, it's all sin.
Kusema uongo, kusengenya, zote hizo ni dhambi.
Some people think that lying is not a big sin.
Baadhi ya watu hufikiri kwamba kusema uongo sio dhambi kubwa, ni dhambi tu ndogo.
It's a small sin. But in the Bible,
Lakini ndani ya Biblia
there is no small sin and big sin.
hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa.
There is only sin.
Kuna dhambi tu peke yake.
Apostle Paul says,
Mtume Paulo anasema
the wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
It does not say that the wages of big sin is death.
Haisemi kwamba mshahara wa dhambi kubwa ni mauti.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Which means whether it is big or small,
Hiyo ikimaanisha haijalishi kwamba ni ndogo ama ni kubwa,
the effect of sin is same.
matokeo ya dhambi ni sawa.
The result of sin is same.
Matokeo ya dhambi ni sawa, na hayo matokeo ni mauti.
That is death. Hallelujah. Which means when we say a lie,
Hiyo ikimaanisha wakati ambao tunasema uongo
it is equivalent to killing somebody.
ni sawa na kumuua mtu.
There is no difference.
Hakuna utofauti.
Hallelujah. And the third way we do sin,
Na njia ya tatu tunatenda dhambi,
evil actions with our body.
matendo maovu ya miili yetu,
Bad things doing with our body.
mambo mabaya ambayo tunatenda kwa miili yetu, kunywa pombe,
Drinking alcohol, smoking,
kuvuta sigara,
sexual immorality,
zinaa,
extramarital relationships.
kuwa na mahusiano au ndoa ya ziada, zote ni dhambi.
It's all sin. It's all sin that makes us unholy,
Zote hizi ni dhambi na zinatufanya sisi tusio watakatifu na zinamfanya Mungu asifurahi,
that makes God unhappy. And that actions destroy our body.
na matendo hayo yanaharibu miili yetu.
In the book of Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorinto, Mtume Paulo anasema,
Apostle Paul says, don't you know that your body is the temple of God
je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
and the Spirit of God dwells upon you?
ni hekalu la Mungu, na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
If anyone destroys the temple of God,
Kama mtu yeyote akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atawaharibu.
God will destroy them. Hallelujah.
Amen.
When we destroy our body,
Wakati ambao tunaharibu miili yetu,
when we do anything that is harmful to our body
chochote kile ambacho tunakifanya ambacho ni kibaya ama kitaleta madhara kwa miili yetu au mwili wa mtu mwingine,
or somebody else's body, that is a action against the temple of God.
hilo ni tendo ambalo linakuwa kinyume na hekalu la Mungu
It will attract the punishment of God upon us.
na litaweza kuvutia adhabu kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So these are the three ways we do sin.
Kwa hizi ni njia tatu ambazo tunatenda dhambi:
Through the evil thoughts in our mind,
kupitia mawazo maovu ndani ya fahamu zetu, maneno maovu kutoka katika vinywa vyetu, na matendo mabaya ya miili yetu.
evil words from our mouth, and evil actions with our body. We need to keep ourselves away from these things.
Tunahitajika kujihifadhi sisi wenyewe mbali na mambo haya.
We need to be holy.
Tunahitajika kuwa watakatifu.
Our body should be holy.
Miili yetu inapaswa kuwa mitakatifu.
It is very easy to be spiritual when you come to the church,
Ni rahisi sana kuwa wa kiroho unapokuja ndani ya kanisa, kwa sababu tuko pamoja na watu wa kiroho hapa.
because we are with the spiritual people here. It is very easy to sing songs.
Ni rahisi sana kuimba nyimbo,
It's very easy to dance and cry out.
ni rahisi sana kuweza kucheza na kulia kwa sauti kubwa,
But that doesn't matter.
lakini hiyo haijalishi, isipokuwa vinginevyo
Unless and otherwise, we live a holy life. We live a holy life
tunaishi maisha matakatifu nje ya kanisa.
outside the church. How do we live our life?
Jinsi gani tunaishi maisha yetu?
When we go back to our homes,
Wakati tunaporudi nyumbani, wakati tunapokwenda makazini,
when we go back to work, when we are with our neighbors and friends,
wakati tunapokuwa na majirani zetu na marafiki zetu, wakati tunapokuwa na ndugu zetu, mahali ambapo hakuna mtu yeyote anatuona, jinsi gani tunaishi maisha yetu?
when we are with our relatives, when nobody sees us, how do we live our life? God looking at us.
Mungu anatuangalia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we need to live a holy life.
Kwa hiyo tunahitajika kuishi maisha matakatifu.
To live a holy life, that is a supernatural life that you cannot live with your strength.
Ili kuishi maisha matakatifu, hayo ni maisha sio kwa ya kawaida, ambayo huwezi kuishi kwa nguvu zako wala huwezi kuishi kwa uelewa wako.
You cannot live it with your understanding. You need a supernatural help.
Unahitajika kupata msaada usiokuwa wa kawaida.
That's why when Jesus went to heaven,
Na ndio maana Yesu alipokwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake, ninakwenda kuwapelekea kwenu Roho Mtakatifu, na kisha Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu atawahakikishia ninyi kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu.
he told his disciples, I'm going to send you the Holy Spirit. When Holy Spirit comes upon you, he will convince you about sin, about righteousness, and about judgment. That is the job of the Holy Spirit.
Na hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
When we are about to do sin,
Wakati ambapo tunakaribia kutenda dhambi,
when we are near to the sin,
wakati ambapo tuko karibu na dhambi, ile sauti ambayo inatoka kutoka ndani mwetu
the voice comes within us which says, don't do this, this is wrong.
ambayo Inasema usifanye hili, hili sio sahihi, hili ni ovu.
This is evil. That is the voice of the Holy Spirit.
Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu.
We need to obey it.
Tunahitajika kuweza kuitii, tunahitajika kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo hatua ya kwanza kuelekea maisha matakatifu.
We need to obey the voice of the Holy Spirit. That is the first step to holy life. And the second step is to read the Holy Bible.
Na hatua ya pili ni kuisoma Biblia takatifu.
Read the Holy Bible.
Soma Biblia takatifu,
That is the second step to holy life.
na hiyo ni hatua ya pili kuelekea maisha matakatifu,
Because Holy Bible will help us
kwa sababu Biblia takatifu inatusaidia sisi kuweza kufanya roho zetu ziwe na nguvu.
to make our spirit strong. It will help us to overcome the temptations of devil
Itatusaidia sisi kuweza kushinda majaribu ya shetani, na kwa hivyo tuweze kuishi maisha matakatifu.
so that we can live a holy life. In the